Usiku tukiwa tumelala tunakuwa tumetulia, tuongei. Kwa hiyo ile mate ya flow wala nini. Kwa hiyo kama ulibaki na vyakula kwenye meno, kwenye meno kuna vimistari stari, hasa meno ya nyuma ya magego, tunaita fissures. Mule ndio vyakula vinabaki. Usiku ukiwa umelala umetulia, bakteria sasa wanapata muda mzuri wa kula vitu vilivyobaki vya sukari kwenye zile fissures. Na napenda jamii ielewe vile vile, watu wasidanganywe kwamba ni bakteria wanaotoboa meno, ni kwamba bakteria anang'ata jino anatoboa, no. Na vile kuna waganga wa kienyeji, si tiba asilia, wanawapa watu mipapai, wanapuliza, sasa unaona wadudu hawa? Ndio, sio kweli. Kinachotoboa meno actually ni acid. Wale bakteria wanapokula vile vitu vya sukari ile wanatengeneza acid. Hii acid ni kama maji ya betri. Nadhani tunafahamu maji ya betri. Ukimwagia hata kwenye nguo inatoboka. Kwa wanapotengeneza hii acid inapekecha jino taratibu. Inaweza kuchukua hata miaka 10, taratibu taratibu mpaka jino linatoboka, linaanza kuuma. Sasa mtu jino linapomuuma pale anasikia linavuta hivi, anajua mdudu anang'ata, ni asidi ile inachoma. Kwa hiyo kupiga mswaki wakati wa kulala, kabla ya kulala pale ni muhimu zaidi, kwa sababu unawanyima bakteria wale chance ya kutulia kufanya hiyo shughuli ya kuharibu jino.